Mavuno ya kwanza, mtazamaji, ya mahindi yanatarajiwa mwezi Oktoba mwaka huu ni kutoka mradi wa Galana Kulalu huko pwani ya Kenya katika kaunti ya Tana River. Hii ni baada ya mwekezaji wa kibinafsi kutoka kampuni ya Selu kuzalisha kilimo hicho cha mahindi ambayo sasa yanatarajiwa kuangazia uhaba wa mbegu hizo humu nchini. Kevin Mutai anaarifu zaidi kutoka eneo hilo.
Mradi huu wa kilimo cha kisasa eneo la Galana Kulalu una uwezo wa kuzalisha vyakula ndani ya ekari 10,000 ya ardhi. Hii ni kutokana na ujenzi wa bwawa lenye uwezo wa kuhifadhi maji zaidi ya lita milioni 500, mamlaka ya kunyunyizia maji mashamba NIA ikisema tayari kuna ekari 1,060 za mbegu za mahindi zinazoendelea kunawiri kutokana na mradi huo wa unyunyiziaji.
The target is by the end of the year, we will do a total of 3,200 acres, cropping ongoing, and some of them will be harvested.
Waziri Mugaa pamoja na wasimamizi kutoka idara tofauti za wizara yake walikagua ujenzi wa daraja la Galana ambalo litasaidia katika usafirishaji wa bidhaa shambani na hata miundo msingi ya mitaro ya kupitisha maji ikiwemo visima vyenye uwezo wa kuhifadhi zaidi ya lita milioni 2 ya maji. Mradi huo wa Galana Kulalu una uwezo wa kuendesha kilimo ndani ya ekari milioni 1, ila tu kwa sasa ujenzi wa bwawa la kwanza la Galana utawezesha ukulima wa ekari 300,000 pekee.
Hii mradi ilifika huku, watu wengi sana wamesaidia, kwa sababu wengi walikuwa ni wawindaji, wengine wakifanya vitu vingine tofauti. Hii mradi itabadilisha mambo mengi sana.
Mamlaka ya NIA inasema baada ya utafiti, mimea kama ndizi, minazi, sukuma wiki, machungwa, nyanya na hata papai ni miongoni mwa mazao yanayoweza kunawiri katika sehemu hiyo.
Ombi letu ni kwa the proponents who come in, the ones we are looking to have in Bura, upon submission of their proposals, to prioritize the local teams. To produce what is enough for the nation, we have to balance between small scale farming and mechanized farming.
Mavuno ya kwanza ya mahindi yanatarajiwa mwezi Oktoba, yakinuiwa kuboresha uzalishaji wa mbegu ya zao hilo nchini. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.